Hizo ni sauti za waumini ya dini ya Kiislamu wakiswali sala ya Idi iliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Ibada hiyo ilihudhuriwa na viongozi wa dini, viongozi wa serikali, mabalozi pamoja na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa. Waislamu Tanzania wanaungana na Waislamu wengine duniani kote kusherehekea sikukuu ya Idi mara tu baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kumalizika kwa ibada hiyo, waumini wa dini ya Kiislamu walikumbushwa kuzingatia mema waliokuwa wakiyafanya wakati wa mfungo, kupendana pamoja na kuendelea kulinda amani ya nchi.
Tuendelee kutunza amani yetu, tuendelee kutunza amani yetu, kwa sababu amani ni kitu kikubwa sana. Wa dinuna dinu al-amni wal istiqrar, na dini yetu ni dini ya amani na utulivu. Ndugu zanguni, nchi yetu ni nzuri sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumbariki mama yetu, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumbariki na kumwongezea uwezo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Lakini kubwa zaidi tumuombee mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali.
Jambo ambalo na mimi ningependa nisisitize nalo ni amani. Amani imetuwezesha kukutana hapa, tumesali kwa salama. Tusingekuwa na amani, haya tusingeyapata. Kwa hivyo wito wangu kwa Watanzania kwamba tuendeleze amani tuliyokuwa nayo ili tuweze kuishi vizuri na kila mtu aweze kuabudu kwa kadri ya imani yake.
Jambo la kwanza tunawatakia Waislamu wote na Watanzania kwa ujumla Idi njema, Idi Mubarak. Lakini la msingi zaidi ni kwamba kama mashehe wanavyotujulisha yale ambayo tumeyachuma, tumejifunza katika mwezi wa Ramadhani, kuwa watu wacha Mungu, kuwa watu ambao tunafuata, tunahurumiana, tunapendana. Basi haya tuliyojifunza katika Ramadhani tuweze kuendelea nayo katika kipindi hiki ambacho kinachokuja. Si vizuri katika kusherehekea tukayavunja yale ambayo tumejifunza katika Ramadhani. Kwa hiyo kama mashehe walivyotuasa, kwa kweli wakati huu wa sikukuu ni wakati wa kusameheana, wakati wa kuweza kushukuriana. Alokutendea wema umshukuru, alokutendea jambo ambalo sio zuri umsamehe, na tuombeane heri sisi sote Waislamu kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla. Eid Mubarak.
Nawatakia Waislamu wenzangu wote heri ya sikukuu ya Eid. Tusherekee Eid kwa amani na furaha na upendo. Tuwasaidie wenzetu,